Kama walivyosema wanawachuoni katika mambo matatu. Kuna uluu dhati, Allah Taala yuko juu kwa dhati yake yeye mwenyewe kwamba yuko juu, lakini kuna uluu alqadr, kadhalika yuko juu cheo chake, kwa maana walillahi almathalu al'a, lakini pia yuko juu uluu alqahr, kwa kutenza nguvu pia hakuna anayeweza kumshinda Allah Taala. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo Allah kuwa juu ni sifa yake, kwanza yuko juu yeye mwenyewe dhati yake, kadhalika yuko juu kadru yake pia, daraja, cheo hakuna. Zipo watu huwa wako juu katika daraja zao, lakini haifanani na Allah Taala, yeye fauka arshi. Kadhalika yuko juu Allah katika nguvu, alitakalo huwa, hakuna mtu anayeweza kuchengua analotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo sabbih isma rabbika al-a'la, litakase jina la Mola wako aliye juu. Ar-Rabb, akusema isma Allahi al-a'la, isma ar-Rahman al-a'la, kwa sababu ya yale anayotaka kuyataja mbele yake yamenasibiana na kutaja neno Ar-Rabb. Alladhi khalaqa fasawwa, ambaye khalaqa, ameumba kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala, fasawwa, na akakifanya sawa. Kwa maana mwanadamu amefanya sawa kwa umbile lake namna alivyokuwa, kadhalika ng'ombe naye amefanya sawa kwa vile alivyokuwa. Si kwamba mwanadamu ana kitu amepewa atakuwa mwanadamu lakini maumbile yake ya ng'ombe, na amekuwa ng'ombe lakini maumbile yake ya mwanadamu. Wala si sawa kwamba mwanadamu kwa mwanzo alikuwa soko, alikuwa nani, urongo. Soko soko, mwanadamu mwanadamu, ndio hivyo hivyo walivyo. Kila kiumbe Allah amekiumba kila kiumbe, fasawa, na akakifanya sawa. Walladhi qaddara fahada, na anaendelea kwamba takasa jina la Mola wako aliyeumba. Zote sifa zake Allah, khalaqa fasawwa, qaddara, amekadiria, amekadiria alichokitaka. Kuna maana mbalimbali wanataja katika kukadiria kwamba qaddara, amekadiria riziki za waja, fahada, na kila kiumbe akamuongoza katika namna ya kuipata hiyo riziki yake. Wapo sio wengine, qaddara, amekadiria kumuumba muda wa kukaa mwanadamu katika fuku la uzazi, fahada, na akamuongoza namna ya kutoka. Maana kutofika wakati utasikia kwamba alikuwa amekaa hivi lakini amegeuka sasa anataka kutoka. Fahada, Allah ndiye aliyemuongoza kwamba kutoka afanye hivyo. Wapo waliosema hivyo, kwa maana kila kitu, makadirio ya kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Fahada, na akakiongoza kitu kwenye kile ambacho amekikadiria kwamba atafanya hivyo. Na inawezekana pia ikawa fahada ikawa kwa maana kwamba Allah ikaingia sasa kwa wanadamu, Allah amewaonyesha baada ya kuwa amekadiria kuumbwa kwao, wakawa ni watu wanadamu, baadaye akawabainishia njia ya sawa ni ipi na njia iliyokuwa potofu ni ipi. Hiyo amefanya Allah subhanahu wa ta'ala, amekadiria kila kitu na akakiongoza. Walladhi akhraja almar'a, na ambaye ameotesha almar'a, mmea, wengine malisho ya wanyama. Almar'a, wanyama huwa wanakula majani. Allah subhanahu wa ta'ala ameotesha malisho ya wanyama. Faja'alahu ghutha'an, kisha akayafanya ghutha'an, makavu, kakauka. Baada ya kuwa amekuwa mazuri ya kijani, mnyama yapenda na kula, lakini huenda kwa kadiri yake Allah subhanahu wa ta'ala alipokadiria na alipopanga, kufika wakati yanakuwa makavu yanakauka. Ndio maana ghutha'an ay yabisa, Makavu tena, ghuthaan ahwa. Ahwa maana yake aswad, meusi. Ile kijani imechakaa imekuwa nyeusi. Ameotesha malisho wanyama yakawa kijani yanapendeza. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akakadiria akawa amekauka. Baada ya kukauka akawa meusi. Tadhuruhu riyah, kama sehemu nyingine kwenye Qur'ani inavyosema. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tansa, na wala hutasahau. Akisema na wala hutasahau, akavua illa ma sha Allah, isipokuwa kile alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ukisahau katika ayati ambazo ni mansukha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau, jambo la kusahau lipo, bali ishamtokezea katika swala akasahau aya. Masahaba wakamuuliza kwamba umesahau au aya hii imefutwa? Akasema mimi sijasahau wala haijafutwa. Akasema basi umesahau. Akamgeukia Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, ambaye ndio Ubay bin Ka'b katika masahaba waliokuwa maqurra, bali ardhi ya Qur'ani ya mwisho ilifanywa kwa Ubay ibn Ka'b au ilifanywa kwa Zaid bin Thabit, na Ubay bin Ka'b katika kukusanya Qur'ani walikuwepo naye pia, kwa sababu katika masahaba maqurra. Alimuuliza akamwambia, kweli umesahau aya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mimi ni basharun ansa kama tansawun, katika jambo hili linafanana na watu hutokea, kwa sababu pamoja yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuzungumzi kusahau katika sheria kufikisha, kwamba ati amesahau kuna jambo amekufa alilisahau kufikisha ujumbe, hilo hakuna kitu kama hicho. Lakini kutokezea kusahau na haraka haraka, wanasema wanachuoni yeye huwa hukumbuka, kama hivyo katika swala lilipotokea hilo limetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha nasitu fadhakiruni, nitakaposahau nikumbusheni. Kwa hiyo sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe Muhammad wala hautasahau, wala hutasahau, illa ma shaa Allahu, ila kile alichotaka Allah. Innahu ya'lamu al-jahra wama yakhfa, hakika yeye Allah anayajua yaliyo dhahiri na yaliyojificha, yaliyofichikana. Yaliyojificha sawa, Allah anajua. Ilikuwa kuna haja gani ya kusema na dhahiri anayajua? Na dhahiri ni dhahiri, hata mwingine anaweza jua jambo la dhahiri lile. Lakini wanasema faida ya kutaja hivi Allah subhanahu wa ta'ala, kama anataka kusema kwamba lenye kudhihiri na lenye kujificha, yani yote kwangu mimi sawa, yote kwangu mimi ni sawa sawa, lilo dhahiri lilo dhahiri, lakini hata lilojificha kwa mimi kama dhahiri, tofauti na viumbe namna walivyo. Mambo mengi yanafichikana kwa sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakaposema kwamba innahu ya'lamu al-jahra, hakika yeye Allah ya'lamu al-jahra, anayajua yaliyo ya dhahiri, wama yakhfa, na yaliyofichikana, kwamba yote kwangu mimi ni sawa. Allah kwake yote ni sawa. Asidhani mtu kwamba anaweza akajificha mahali akafanya jambo au usiku wa giza au amekwenda mahali pambali akaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo litajificha kwake. Hapana, hilo kama vile la dhahiri kwa Allah ta'ala. Wanuyassiruka lilyusra, na tutakusahilishia wewe Muhammad, yani mambo vitendo vya kheri na kauli za kheri, lilyusra, yawe mepesi kwako. Taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wanasema lau mfano wanadamu ukiwaangalia Waislamu, watu wote inawezekana kuswali kwa sababu hakuna kitu kigumu kwao. Misikiti iko, maji yako, wanachuoni wako, kila kitu, yani mambo yote yako. Kwa nini ameshindwa kuingia msikitini? Na kwa nini mwingine ameweza kuingia msikitini? Inawezekana wewe umenyanyuka kwenda kuswali, umemwacha kaka yako kabisa kuzaliwa naye, ameanza yeye mkubwa, kaka yako mkubwa kaja wewe, umemwacha baba yako haswali. Taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yusr, ule wepesi Allah subhanahu wa ta'ala anajalia. Kama umesikia adhana haraka umeinuka kwenda msikitini, yeye Allah ndo anayesahilisha katika mambo ya kheri watu kwa. Inawezekana huyu ana pesa nyingi, huyu ana pesa kidogo, lakini kwenye kutoa huyu atoa sana kuliko huyu. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayesahilisha mambo ya kheri, na Allah alimsahilishia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri, yeye yuko mbele mbele. Amsamehewa madhambi yaliyopita, madhambi yanayokuja, lakini anaswali usiku mpaka miguu inavimba. Wewe hujasamehewa wala unatarajia hivyo, pamoja na mapungufu mengi ulionayo. Swala faradhi pia uswali, utasamehewa vipi sasa? Kusamehewa vipi? Au kusamehewa kama vile ukosana na jirani yako mapelekana kwa kotini, mapelekana, mkisamehewa basi alhamdulillah. Inawezekana huko kotini mmesamehewa, kwa Mola wenu yuko kosa tayari lipo. Msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala una asbab, sababu, na sababu ni mtu kujikurubisha kwake Allah ta'ala, kuleta adhkar, kusali, kufanya ibadati mbalimbali, kujiepusha na maasi, kufanya kadha, Allah ndiye atakusamehe. In tajtanibu kaba'ira al-ithmi, in tajtanibu kaba'ira, in tajtanibu kaba'ira ma tanhauna anhu nukaffiru ankum sayiat. Angalia sababu ya kusamehewa madhambi madogo, kujiepusha na madhambi makubwa. Kwa hiyo ule msamaha una sababu, ufanye jambo fulani ndio utasamehewa, na jambo lenyewe ni jambo la kiibada. Kwa hiyo kama watu wataka kufanyiwa sahal ya kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa uwepesi katika kufanya ibada za Allah, lakini pia kumuomba yeye Allah atuwafikishe na kutufanyia sahali katika mambo ya ibadati. Huenda mtu amekosa jana usiku kusali tarawih, sababu hana, lakini tayari usiku huo ushafanya nini? Ushapita. Na Allah kuna watu amewafanyia nini? Amewafanyia sahali, wameswali mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuyassiruka lilyusra, tutakusahilishia wewe, yani vitendo vya kheri, maneno katika vitendo, katika maneno, lilyusra, yawe mepesi kwako. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Katika aya hii kuna kauli wanazotaja wanawachuoni mbili muhimu au kubwa. Kwanza, kumbusha, in nafa'ati dhikra, kama utanufaisha ukumbusho, kwa maana wakaifanya hiyo in ya shartia, in nafa'ati dhikra fadhakkir, ikiwa utanufaisha ukumbusho, kumbusha. Kama mtu anapuuza, umwambia, unaona kwamba hata nikimwambia atafanya inadi, huyu atafanya kadha, basi usikumbushe. Na kuna wanaosema hapana, fadhakkir, kumbusha, in nafa'ati dhikra, kumbusha, wa in lam tanfa, kumbusha, we kumbusha tu. Ukiwa umenufaisha wewe kumbusha, kumbusha. Ikiwa haujanufaisha wewe kumbusha. Umeshasimamisha hoja kwa watu. Lakini wewe kumbusha lile ambalo unalijua kwamba hili liko sawa na unaona muda huu ni munasibu kwa watu kukumbusha, wakumbushe. Wamefuata sawa, hawakufuata shauri yao na Mola wao, lakini wewe tayari utasimamisha hoja, umeishi katika jamii ile na lile ulilisema, uliwakataza, ulihimiza, fanya hivyo. Kwa hiyo kuna wanaoona kwamba hapana, kumbusha endapo utakuwa utanufaisha, utamdhania kwamba huyu ukimwambia jambo fulani atakomeka nalo, ataacha. Lakini yule unayemuona kwamba huyu hata nikimwambia yeye hajali wala hataki, huyo hakuna haja kukumbusha. Na wanaosema kwamba hapana, fadhakkir, kumbusha, in nafaati dhikra, kumbusha, wa illa tanfa, wewe pia kumbusha, utakumsimamisha hoja, kusimamisha hoja kwao, kwa sababu katika kukumbusha kuna watu watagawika sehemu mbili. Sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka mwenye kuogopa, kwa sababu Qur'ani imeletwa ni dhikra. Utakuta Allah sema sad wal Qur'ani dhikr wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr.
Kwa hiyo Qur'ani imeletwa ni ukumbusho, watu waambiwe, watasomewa aya fulani, watasomewa aya fulani. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Uislamu, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuja ikasomwa aya mbele zake, yeye akasema nimeisikia hii aya kana kwamba sikuwa ninaijua kabla ya hapo. Amekumbushwa. Kwa maana Qur'ani nafasi yake ni hiyo, watu kukumbushwa. Hivi sasa inawezekana kuna aya hukumbuki haraka, bali hata hukumu yake, lakini inaweza kusomwa ikarejea ile fikra yako na zile kumbukumbu zako. Kwa hiyo aliposomewa Umar bin Khattab, wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, mpaka mwisho aya sema kana kwamba sikuwa ninaijua aya hii. Hata huwezi kusema kwamba aya huyo Umar bin Khattab pia aya zingine asema hazijui. Hata wewe pia nyingi tu sijui kuliko hiyo. Hiyo mmoja, lakini wewe nyingi unaweza utajua. Hata ukiambiwa tabati ala bila abi wa tabazo usijue maana yake nini. Lakini yeye Umar bin Khattab amesahau, si kwamba amesahau, ule msiba ni mzito kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hata mtu amefiliwa tu na baba yake na ndugu yake, huwa msiba mzito, na huyo ndugu je, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka mimbabi aula wao kuwa wametatizika katika baadhi ya mambo, hasa mwanzo mwanzo wa jambo lilipokuwa. Kwa hiyo kukumbusha kuna manufaa, miongoni mwa manufaa sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye kuogopa, anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tasoma aya za kuhusu riba, tasoma aya za kuhusu zina, tasoma aya za kutokula mali za mayatima, tasoma aya kadha, atakumbuka, atarudi nyuma, ataogopa kwamba kumbe Allah amesema kadha, ile amekataza, ile alifai, ile kadha, atakumbuka. Lakini wayatajannabuha al-ashqa, ule ukumbusho, wayatajannabuha, na atauepuka, wayatajannabuha, na atauepuka al-ashqa. Allah akatumia al-ashqa mubalagha katika sifa, aliye muovu mno, aliyepea katika ule uovu, yeye atajiepusha, hata kubali ukumbusho. Mtu muovu atauepuka ukumbusho, hata ukubali. Kwa hiyo akataja watu watagawika sehemu mbili katika ukumbusho. Lipo kundi la watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, watakumbuka na watarejea, na kuna al-ashqa, akatumia ismu tafdhil min ash-shaqa kuonyesha kwamba watu wako aina mbili, faminhum shaqiyun wa sa'id, kama alivyosema katika surati Hud, fa amma alladhina shaqu fa fi an-nar wa amma alladhina su'idu fa fil janna. Kwa hiyo utaona kwamba manufaa ya kukumbusha yapo, sababu katika wale wanaokusikiliza wapo ambao watarudi nyuma, lakini kuna wengine makafiri na watu wengine waovu watauepuka ukumbusho, hawatotaka. Huyu al-ashqa aliye muovu mno ambaye hakutaka kukumbuka, alladhi yasla an-nar al-kubra, muovu ambaye atauingia moto mkubwa. Allah ameusifu an-nar al-kubra, kwa maana kuna an-nar ambayo ni sughra, sughra ni wa duniani, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nara ad-dunya juz'un min 70 juz'an min nari al-akhirah, moto duniani ni sehemu katika sehemu au mafungu 70 ya moto wa akhira. Moja ndio itolewa, ndio moto wote ule, moto wote utumika duniani huko hivyo. Kwa hiyo moto wa akhira umeuzidi moto duniani kwa mafungu ngapi? 69. Sasa ikiwa huu utaunguza nyumba, utaunguza kadha, watakufa watu, na ni sehemu imezidiwa mara 99. Je, moto wa akhira unachoma kiasi gani? Bila shaka natakiwa watu daima kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kinga na moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba wafanye hivyo. Je, mwingine asiyekuwa wao, bila shaka kila wakati atakapokumbuka na kumuomba Allah kinga na moto wa jahannam. Kwa hiyo an-nar al-kubra ay an-nar jahannam. Na umesema kubra kwa sababu wanasema sughra ni moto wa duniani kwa hiyo. Thumma la yamutu fiha wala yahya, Huyo muovu akishauingia kisha hatakufa humo wala hatakuwa hai. Itakuleta ishkali kwa mtu. Mtu huyu hafi wala hatakuwa hai, atakuwa vipi? Sababu ima mtu atakuwa yuko hai au amekufa. Mtu sasa motoni atakuwa anaadhibiwa, hatakufa wala hatakuwa hai. Wanasema wanachuoni kwamba maana yake hatakufa akastarehe kuondokana na adhabu, na wala yahya hayatan saida, na wala hatakuwa hai uhai, yani uhai wenye neema, hatakuwa hivyo. Yeye atakuwa uhai alionao, kullama nadijat juluduhum, watu wa motoni watakuwa wanaungua mpaka zile ngozi zao zitakuwa zimevilia kabisa. Allah anasema wakifikia hatua hiyo, badalnahum juludan, tunawabadilishia kuwapa ngozi nyingine, liyadhuqul adhab, waendelee kuonja adhabu. Kwa hiyo si uhai wa kuneemeka alionao, ni uhai wa kuadhibiwa. Kwenye mauti hatofikia huko wala kuwa hai, uhai wa neema hayupo, yupo katika adhabu, yupo katika adhabu, la yamutu fiha wala yahya. Hii ndio maana yake, wanataja wanachuoni, maana ni hiyo. Lakini mtu aweze kujiuliza, asijiulize kwamba hatakufa hatakuwa hai, atakuwa nani? Atakuwa katika uhai wa kuadhibiwa, sio uhai wa neema kama waliokuwa nao watu wa peponi. Hizi ni aya 13 nilisoma. Hiyo Sheikh utaweka sawa, nda mbio na kadha, natafanya maelezo machache sana kwa kadri ya uelewa wangu. Lakini pia katika faida, ilipoteremka aya fasabbih bismi rabbikal azim katika surati al-Waqi'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema ij'aluha fi ruku'ikum, jalieni maneno hayo katika rukuu zenu. Ndio maana watu wasema subhana rabbiyal azim katika rukuu. Na ilipoteremka sura hii sabbih isma rabbikal a'la, akasema ij'aluha fi sujudikum, jalieni maneno hayo katika nini? Katika sujudi zenu. Kwa hiyo subhana rabbiyal a'la, hawezi mtu akatia ufundi akasema subhana rabbiyal azim, nitasema katika sujudi subhana rabbiyal. Kwa nini? Wasema kwa sababu al-a'la ndio huyo al-azim. Tumeelewana? Lakini hii iliwekwa hapa, ikawekwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua zaidi Mola wako kuliko wewe. Yeye ashaweka kwamba hii subhana rabbiyal azim jalieni katika rukuu, adhimu fihi rabb, na katika sujud subhana rabbiyal a'la hapa imekaa katika sujud, ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtaalamu wala msomi wala mwanachuoni wote atakuja akasema mimi ninavyoona, wala huoni. Hiyo ni alama kwamba upofu, huoni, ishaona tayari kitu kishawekwa. Kuona ni kule kuona alichoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kupangua ndo kuona, la, kile alichokiweka ukikiona ndo umepatia katika Uislamu. Na jambo lingine pia, sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisoma katika Jumua, kwa sababu sunna katika siku ya Ijumaa baada ya khutba katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana utaratibu ambao umedhibitiwa, haubadiliki. Ima alikuwa anasoma surati Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la, katika rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili atasoma surati Al-Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Au alikuwa anaweza akasoma surati Al-Jumua, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, katika rakaa ya kwanza, na katika rakaa ya pili atasoma surati Al-Ghashiya. Sunna mbili. Na ya tatu anaweza kusoma surati Al-Jumua rakaa ya kwanza, sura ya pili akasoma surati Al-Munafiqun. Kwa hiyo sunna ni tatu tu. Hivyo ndio Ijumaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiposoma. Imam mtu atasoma sabbih isma rabbikal a'la na surati Al-Ghashiya, au surati Al-Jumua na surati Al-Ghashiya, au surati Al-Jumua na Munafiqun. Nazungumza katika Ijumaa mchana wa Jumaa, sio fajiri. Al-Jumaa kuna sura zake zipokewa, lakini hii sura kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika Eid, rakaa ya kwanza alikuwa asoma, na katika Eid pia imethibitiwa Ima atasoma sura Sabbih isma rabbikal a'la, raka ya pili atasoma Al-Ghashiya, au atasoma Qaf wal Qur'an al-Majid, raka ya pili atasoma sura Al-Qamar. Hivyo ndo basi, akisoma hivyo ndio utaratibu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma. Kadhalika sura hii akisoma katika swala ya dhuhur, imepokewa katika hadithi katika dhuhuri pia ashaye kusoma surati Al-A'la. Kadhalika katika swala ya witri, mtu akiswali witri ya rakaa tatu, rakaa ya kwanza atasoma Sabbih isma rabbikal a'la, rakaa ya pili suratu Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya tatu suratu Al-Ikhlas. Akiswali witri ya rakaa tatu, kama ataswali witri ya rakaa tatu, hiyo ndio utaratibu wa kusoma. Rakaa ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura hii. Kwa hiyo ikisoma sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikisoma sana hasa kutokana na maneno yaliyopo na ukumbusho uliopo. Lakini katika faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza katika faida ya kumsabihi Allah katika majina yake, wanachuoni wanasema kumtakasa Allah katika majina ni kuyatumia vile itakavyo. Mtu aweza kutumia katika kuombea dua, akataja majina ya Allah katika kuleta adhkar kama vile subhanallah na vingine, lakini hawezi mtu akaapa kiapo cha urongo alafu akataja jina la Allah. Hujamtakasa urongo. Kwanza wewe unasema urongo alafu umesema umetaja jina la Allah, hapo hujamtakasa Allah. Hii sabbih isma rabbikal a'la, ufanye kinyume chake, litakase jina la Mola wako. Kwa nini umelitumia kwenye urongo? Hujalitakasa jina la Mola wako. Kadhalika pia kumsifu mwanadamu sifa za nani? Allah, ukamuita jina. Yapo majina kweli, majina ambayo Allah anaitiwa, mtu anaitwa pia, lakini je, utaita kwa takhsisi kama ile ya Allah ilivyokuwa? Kama vile kusema Allah ni Rabbu, ala litlaq kusema Rabbu ni Allah, lakini kama mtu mwingine anataka kumuita huyo Rabbul Bait, Rabbul Mali, itabidi ufanye kaidi na ufanye idhafa kwenye kile unachomuitia Rabbu. Rabbu wa nini? Lakini ukisema Rabbu tufahamika ni nani? Allah, Allah subhanahu. Au jina Allah haitiwi kiumbe aslan, Allah. Kwa hiyo ukimwita kiumbe kwa jina hilo hujamsabihi Allah, hujamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alasma'u alhusna, Allah ana yeye Allah majina mazuri. Kadhalika usimuite jina unalotaka wewe. Tusema Allah ni mtaalamu sana, mpaka lipatikane jina hilo amejiita mwenyewe. Ama kutolea habari katika kuzungumza ni mlango mpana, unaweza kutolea habari, lakini unapomuita jina lake Allah, labda unataka kuomba kitu fulani, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ukasema na jina lako wewe, unaona unaweza ya Mumtazi, unasema hivi mfano, ukaona kwa Mumtazi kwamba pia zaitwa Allah. Hapana, Allah ana majina mazuri, fad'uuhu biha, ombeni kwenye majina yale mazuri ya Allah. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i. Kwa hiyo ilhadi na maana nyingi, kupotosha majina ya Allah, wanaodharau wasiombee kwa majina ya Allah, wote wanaingia katika wenye kufanya ilhadi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa watu kuyajua majina ya Allah, asma Allah, kuyajua, kuyadhibiti. Man ahsaha dakhala aljanna, atakayejua akayahifadhi akayafanyia kazi vile vitakavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema ataingia peponi, ataingia peponi. Si kuyahifadhi tu kwa sababu ihsa si kule kuhifadhi peke yake, lakini kuyatumikia vile yanavyotakiwa pia. Ukifanya hivyo utaingia peponi. Kwa hiyo kuna faida. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa hiyo hii mimi nina darasa mbili katika wakati huu. Kuna darasa hii, lakini pia kuna darasa ya sera ya masahaba, hasa makhalifa wanne. Pia kuna nimeona nitafanya darasa hii ya sera ya masahaba wa Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Leo nitatoa utangulizi tu, inshallah kesho tutaanza. Kuna faida katika hili. Kwanza, masahaba ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayepinga, kwa sababu haiwezekani kuwa ndio hivyo hivyo ishakuwa.
Maana hakuwepo, sikuwepo mimi, hakuwepo wewe, lakini ukitaja fulani alikuwepo, na vitabu vya dini vimethibiti watu waliokuwepo, bali wanataja katika Aqaba ya mwanzo walikuwepo akina nani kwa idadi, majina yao wataja. Aqaba ya pili ilikuwa katika utaambiwa katika Sulhu Hudaybiyah, nani aliandika, nani alifanya. Kwa maana yamethibitiwa mambo katika elimu za Uislamu, hasa katika mambo ya historia. Lakini jambo lingine, wao wameshuhudia tanzili, Qur'ani ikishuka wapo wanajua ayat. Ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu atakwambia, naijua mimi hiyo aya al-yawma akmaltu lakum, najua iliteremka siku ya Ijumaa, tena wakati wa alasiri, na tulikuwa tuko katika viwanja vya Arafat. Wewe bila kuambiwa na yeye usingejua, yaani wangenyamaza kimya, wewe ungejua vipi? Lakini tumejua kumbe literemka Ijumaa, kumbe ilikuwa alasiri, kumbe ilikuwa katika viwanja vya Arafat. Si kama si hivyo tusingejua. Hii kuonyesha uadilifu walionao, hawana khiana, wakasimulia na sisi tukawa tumejua. Kwa hiyo kuna faida ya pili kuwajua ni kuwa wao wameshuhudia tanzil, Qur'ani ikishuka, lakini wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameoa kwao, amewaozesha, amecheka nao, amekula nao, amesafiri nao, amepambana katika vita akiwa nao. Kwa hiyo kuna faida, lakini hasa kuhusu hawa makhalifa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana maneno aliyotuachia ambayo sisi tunataka tuyashike sana. Alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu ar-rashidin, wema almahdiyina, wenye kuongozwa. Ndio maana jambo ambalo alifanya mmoja katika makhalifa wanne hawa inaitwa sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo, sunnati alkhulafai ar-rashidin. Kwa hiyo utaona hauwezi kuita bid'a adhana ya Uthman akiwa adhini mwanzo katika masoko, kwa sababu ni khalifa. Kadhalika hauwezi tarawihi kurejea tena msikitini kuita bid'a kwa sababu alifanya nani? Umar ibn Khattab, kwa sababu ni khalifa. Angefanya mwingine sasa ndio huwezi kuita kwa sababu yeye ni khalifa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alaikum, sawa, yasimu fil amri alaikum, lazimianeni. Kwa maana kumtazama Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali ibn Abi Talib ndio ukamilifu wa Uislamu wetu, na kuwa khalifu itakuwa ni ajabu, kwa sababu sidhani kama kuna Uislamu mwingine utaujua kuwa khalifu masahaba hawa, na walikuwa ni wanawachuoni pia katika zama zao. Lakini kuwajua ni vizuri, kujua jina, kujua alipozaliwa, kujua alivyoishi, aliyoyafanya katika utawala wake yanasaidia. Kuna haja kubwa ya kujua, lakini pia kufahamu yale waliotuhumiwa pia, Abubakar yako, Umar, Uthman, hata Ali bin Abi Talib pia radhiyallahu anil jamii. Kwa hiyo nimeona pia tunaweza kutumia dakika 15 20 pia kuangalia masahaba kwa nafasi yao walionayo na namna Qur'ani ilivyowataja. Qur'ani imewataja kwa kheri, fungua mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho. Qur'ani imewataja masahaba kwa kheri, na mahali ambapo utakuta amelaumiwa utakuta mbele yake pia amekuwa amesamehewa. Katika aya hiyo moja unaweza kukuta maneno yote, lakini mtu mwingine atakuchukua sehemu ya kwanza akaacha ile sehemu ya pili. Lakini itoshe katika fadhila za masahaba kuwa wametukusanyia Qur'an, tumeidhibiti mpaka hivi tulivyo hivi sasa. Katika fadhila kubwa kabisa, katika fadhila kubwa walionayo ni kuwa wameidhibiti hii Qur'an. Iko hivi, Qur'an ndio hii. Hakuna kwamba Qur'an nyingine iko, wala kuna Qur'an imejificha, wala kuna Qur'an itakuja akhiru zamani, wala kuna Qur'an mwingine anaijua mtu fulani hapa, mfano mwingine haijui. Qur'an ndio hii hii inayojulikana, inayosomwa dunia nzima kwa viraa vyake vyote 7 au 10, lakini ni hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo inshallah katika darasa ya kesho tutamalizia aya zilizobaki, nafikiri aya 6 za surati Al-A'la, alafu pia tutaanza kusoma kwa mujibu wa vile makhalifa waliokuwa. Wa kwanza ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, tutamuelezea yeye kwa ufupi sira yake na yale yaliyopitikia katika utawala wake na yale ambayo anasema nayo na wanawachuoni wanasemaje kuhusu. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.
Hapa nyaka za nyuma, lakini pata nyaka sita hayawahi tena kuya kwa sababu ya dhurufu ya mashughuli yake mengi. Yeye ni mkazi wa Tanga, Tanzania, lakini ni mwenyeji wa Lindi, mkoa wa Lindi, kusini mwa Tanzania. Ni jina lake kamili ni Arafat Mahmud Muhammad. Ametaharaji Maahadi Kisauni na kisa mwenyewe amejiendeleza kielimu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjazie kheri. Kwa hiyo utakuwa naye Mungu akipenda mpaka mwisho wa Ramadhani. Tutakuwa naye mpaka mwisho wa Ramadhani insha Allah taala. Na mimi katika darasa leo tutaenda katika masala ya fiqh. Kama kawaida yetu ni kukumbushana mwanzo masala ya siyam. Tuko kwenye mwezi wa saum, kwa hiyo hatusomeshani, lakini hukumbushana. Kila mmoja ayua kufunga, ayua, lakini kuna kughafilika, mtu akienda akafanya jambo ambalo la makosa, si kwa kutoelewa, ni kufikiwa. Katika kitabu Siyam tutasoma kwenye kitabu cha Mkuliwa Tamamul Minna fi Fiqh al-Kitabi wa Sahihi Sunna. Yani hii ni kitabu cha fiqh, lakini si cha madhhabi maalum, madhhabi makhsus, cha kuchukua fiqh kulingana na Qur'ani ama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizothubutu, zilizo sahihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu katiti wameandika makosa nambari za maudhui, hiyo ndio maana kwa kujengea. Kwanza tuanza na maana saum, maana ili neno as-saum. As-saumu lughatan, neno saum katika lugha ya Kiarabu maana yake kwa jumla ni al-imsak, kuiziwilia na lolote, hata ukiiziwilia na mke wako pia. Al-imsak, Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye sura kuhusu Maryam, anena Maryam alayhi salam, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Wakati mwana Maryam alayhi salam alipokuwa amemzaa Nabii Allah Isa alayhi salam kimiujiza kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye ilikuwa ni jambo zito lile kwamba ni mwanamke msichana alioyewa na mtume, kisa mara ghafla aonekane amepata kijana, akusikia ameolewa, likawa ni zito, likamkera sana lile jambo. Tawaambia iye watu, tawakabiliie watu mwenyewe, ukaambia ukipambana nao waambie neno moja tu, inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Wakikuuliza kaka wale kukuuliza, waambie mimi leo nimeweka nadhiri kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kufunga kwangu, falan ukallima alyawma insiya, sikuzungumza na mtu yoyote binadamu chukieni. Ni kama kuepuka yale maneno maneno, maanake kinena utaambia watu wenye makinya, si wajibu chochote. Hii ni maana ya saumu lughatan, katika lugha, yani kuiziwia na yamo au kuiwasa na yamo. Ama shar'an, ama as-saumu shar'an, neno hili saumu kisharia, huwa ataabudu lillahi subhanahu wa ta'ala bilimsaki almufattirati min tului alfajri as-sadiq ila ghurubi shams, Sharia kufunga manake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huabudiwa kwa sampuli mbalimbali. Kuna kumwabudu kwa sala, kuna kumwabudu kwa adhkar, kusoma Qur'ani, kuna kumwabudu kwa kutoa mali yako. Zote hizi ni ibada kufanyia Mwenyezi Mungu. Sasa ni somo, ni ibada ya sampuli yake. Ibada hii ufanye kitu lakini huiziwilia na mambo fulani. Huwa ataabudu lillahi subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu atukisheo bil imsaki anil mufattirat, kwa mtu kuiziwilia na yale mambo ambayo yaambiwa haya huharibu somo, yani ndio kwenye somo hufai kuyafanya mambo haya kwa wakati maalum, min tului fajri as-sadiq ila ghurubi shams, kuanzia mwanzo wa kufunga, mwanzo wa somo ni wakati wa alfajiri ya kweli, yani pale wakati wa swala ya asubuhi umeingia, basi pale ndio mwisho wako wewe kuruhusiwa kula ukiwa kufunga, na itaendelea ila ghurubi shamsi, mpaka kutwa kwa jua. Hii ndio muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ameupanga, ametupangia tufunge watakao kufunga kuanzia alfajiri, wakati wa swala ukianza kuingia, basi ukome hapo mpaka kutwa kwa jua. Kwa hiyo ikiwa ni kabla ya wakati wa swala haujaingia, bado ni usiku kisheria. Kwa mtu aweza kula, aweza kunywa, aweza kufanya lolote ambalo aruhusiwa kulifanya. Almuhimu ni kwamba wakati wa adhana, sisi tumezoea adhana ya pili, lakini kabla ya wakati wa swala usiingia, aweza kufanya. Wakati wa swala ukiadhia, basi ndio kikomo chako. Na kwa wakati huo sasa, mwezi huu yani jua hulingana na mwezi za kizungu, wakati wa mwisho ambao mtu aweza akala na akawa kufanya makosa ni saa 11 na dakika 10, 11 na dakika 10 ya standard. Pengine huweka tatizo katiti, kuna hizi timetable, yani jadwal za kuonesha wakati wa kula daku na wakati wa kufungua somo. Katika kufungua hazina tofauti, zote mmoja, lakini katika mwisho wa kula kuna tofauti. Kuna baadhi utakuta saa 11 kasorobo standard, wengine wameandika yao, wengine kasi dakika 10, lakini bado hapo pia bado dakika 10 una dakika 20 za kula tena Mungu amekuwekea. Hii imetokana na watu wanazoandika zile timetable hizi nyingine waita kutoka shakani, yani wakati hasa ni 11 na dakika 10 mwisho wa kula, lakini wao kwa kutahadhari wameweka dakika 10 kabla ule wakati au zaidi ya dakika 10 kabla ya wakati wa mwisho. Lakini mtu aweza kufahamu, aweza atakaelewe kwamba aweza kuendelea kula na kunywa na lolote linginelo mpaka 11 na dakika 10 ndio mwisho. Ama kufungua nadhani ni 12 na dakika 30 mwanzo, lakini kila tukenda itabadilika ule wakati, haitakuwa 11 dakika 10 mpaka mwisho wa Ramadhani. Kila baada ya muda huwa na mabadiliko. Tutajaribu kuwakumbusha kila ikibadilika, tuambie yeo mwisho dakika kadhaa. Ama magharibi hakuna matatizo, takriban wote huwa ni wakati mmoja. Kisa tukaenda mbele ni fadhilati sawm, fadhila za hii ibada ya somo, hii ibada ya kufunga ni ibada tukufu na fadhila zake. Kuna hadithi kadha wa kadha za Mtume salama zinazoonyesha fadhila na ubora wa ibada hii. Miongoni mwa hizo ni hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu inenayo qala Allah azza wa jalla, Mtume alimnukuu Mwenyezi Mungu. Hii ni hamkuliwa ni hadithi qudsi, yani yale maneno matamshi ni ya Mtume aliyotamka, lakini yale maelezo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno kama haya mkuliwa hadith qudsi. Kuna hadith nabawi, kuna hadith qudsi. Hadith qudsi yani ni kama nilivyoeleza, ni yale maelezo yametoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno matamshi ni matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha Qur'ani. Qur'ani matamshi na maelezo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadith qudsi Mwenyezi Mungu anena, kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, amali zote afanyazo mwanadamu zote zake yeye mwenyewe isipokuwa ibada ya saumu, hii ndangu mimi khasa, Na mimi kwa kwanza mimi hasa ndiye nitakao kuyua amlipa nne. Yani ibada zote kila mmoja afanyao lazima amfanyie Mwenyezi Mungu, hakuna amfanyie, lakini Mwenyezi Mungu akihusu hiyo ni kwamba kuonesha utukufu wa ile ibada. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema illa ibadi almukhlasun, isipokuwa waja wangu waliotakasiwa, waliotakaswa. Wote sote waja wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amemtia kuna waja maalum ameenda kwamba ni waja wangu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, alimwambia Ibilisi kwamba hawa waja wangu maalum wewe utakuwa huna uwezo yulao kuwapoteza la kuwafanya nini. Wote ni waja wa Mungu, lakini kuna maalum wamekuwa wa aina hiyo. Kwa hiyo Mungu akinasibisha jambo na lake ni kwamba lile jambo lina utukufu wa ziada ambao hakuna katika mambo mengine. Wa ana ajzi bi, na malipo yake hiyo somo mimi ndio mwenye kuyalipa. Hili ni la kwanza. Pili, wasiyamu junna, na saumu ni kinga. Haya sasa maneno ya Mtume hapa, si hadithi kudusi, niko kipande cha mwanzo. Wasiyamu junna, na huku kufunga ni kinga, yani ikiwa utafunga na utimize yale masharti wao ya kufunga, ushike miko ya kufunga, basi itakukinga na mambo mengi ikiwa utashika miko ya kufunga. Ingawa ya kusikitisha ni kwamba wengi wetu kufunga kama watu wafungao, lakini miko ya kufunga hatuishiki, hatuiandami. Jambo ambalo tupekea tukaingia katika lile kundi lililoambiwalo kufunga ndaa. Ndio kufunga ndaa, mefunga kweli, hakupiga tamala mai, hakuwakia tonge la wali, lakini hakupata kitu mwisho wa siku. Kwa Mtume ametuambia ruba saimin walaysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wala atash. Huenda mtu akafunga, lakini katika kufunga kwake sipate kitu ila tu mavuno yake ni nyota na ndaa basi, kwa sababu hakutunga ile miko iliyowekwa katika kufunga. Sasa Mwenyezi Mungu Mtume sasa akataja baadhi ya miko, katuambia fa idha kana yaumi somi ahadikum, ikiwa ni siku mwa wenu uko katika saumu, miko yake fala yarfath. La kwanza ni hilo, fala yarfath, na sizungumze maneno machafu machafu, maneno ya utara. Rafath ni utara. Hata kwenye uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, umehalalishiwa nyinyi usiku wa kufunga, yani kesho usiku wake, kesho toka kufunga ule usiku umehalalishiwa arrafathu ila nisaikum, kuvagaana na kuambiana na wake zenu maneno ambayo kwamba atakuwa ni kichumbari cha zile starehe zenu. Arrafathu yagia namna hiyo hiyo. Kwa fala yarfath, mtu kiwa amefunga na sizoee kutamka maneno yasiyokuwa mazuri, maneno ya kutongozana, maneno ya uchafu uchafu, maneno ya utara kwa jumla. Wala yaskhab, wala nasipige mayowe. Kana kwamba Mtume alikuwa akituangalia hali yetu kwamba utaona baadhi ya watu wakifunga, bwana mimi nimefunga bwana, siniletee. Sasa kila moja ikiwa umefunga takuwa namna hiyo yako na cha kufungika tena. Wala yaskhab, wala nasipige pige mayowe. Kisa fa insabahu ahad, lau mmoja ametokea kamtukana au qatala, akataka kuana naye, maana wewe utafanya bidii sio uwezao, hutaki kuteta na mtu, hutaki kumwambia mtu neno, waepuka. Lakini Waswahili kuambia akuzengeao hata kwenye wango wakuambia simile wangu walindia pana watumie za kupita bila kudarana, lakini hukuzengea kwa shari, hata pale kwamba ondoka bwana, mpisa mpite. Kwa hiyo katika maisha kwa watu namna hiyo, hata ukiitunga wewe sampuli gani, kama tandula mga apitao mparura. Kwa hivyo ukipambana watu namna hiyo, Mtume atupa mwongozo, fa insabahu ahadun au qatalahu, ikitokea mmoja akamtukana yeye ama akataka kuwana naye, yeye mwenye kutukanwa ama mwenye kupigwa, falyaqul, na nene, yani aiambie nafsi yake mwenyewe, aikumbushe nafsi yake, inni mruun saim, mimi ni mtu nimefunga. Kwa hiyo kufunga kuna miko yake. Katika jumla ya miko ya kufunga, sifai kuteta na watu, sifai kupigana mayowe, sifai kadha kadha, aikumbushe yeye mwenyewe, usimwambie ule kwamba bwana mimi nimefunga, mambo yatazidi, atakutatia patroli kwenye moto.
Iambie wewe nafsi yako, ikumbushe kwamba mimi nimefunga na huyu kaniharibia saumu yangu ni Rashid. Kwa hivyo unyamayo itakupa moyo wa kuidhibiti nafsi yako. Kisa hadithi kadhaa tunasema inaonyesha fadhila pia za mwenye kufunga. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, tunanena na hapa kwa Mwenyezi Mungu ambao roho ya Muhammad iko kwenye mkono wake, la khulufu fami saimi, ile harufu itoka kwenye miomo ama mdomo wa mtu aliofunga, atyabu inda Allahi min rihi misk, harufu ile ambayo sisi watu ikituudhi ikitukera, baadhi yetu kuna matatizo hayo, mtu ukiwa umefunga au umenyamaa kwa muda mrefu, hayatia kitu mdomoni, hutoka harufu ambayo haipendezi, haikupendezi hata wewe mwenyewe ukisikia hutofurahi na mwendani wako kabisa kwamba hutofurahi. Sasa kuwaliwaza watu wenye shida kama hiyo, akawaambia ile harufu isiwakere wale wasiotaka kufunga, lakini harufu ni udhi, usiwezi kufunga kwa harufu, watilia mbali, kwa sababu harufu hiyo Mwenyezi Mungu aipenda zaidi, ni mzuri zaidi kwake yeye kuliko harufu ya miski. Na hii hadithi haituambii tuketi makano yanuke, si namna hiyo. Makano atakayawe safi maridadi wakati wote, hayana harufu yote mbovu. Lakini ikitokea wewe ukawa ni katika watu ambao Mungu amewaonda kwa kuwa na harufu ambayo haipendezi akifunga, basi iliwaze, ipumbaze, hii haina neno. Hii harufu kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri, hata kama kwangu mimi na wendani wangu iona ni hasia, ni harufu mbovu, kwa Mungu ni mzuri. Kisa hadithi kama hiyo kutuambia walisaimi farhatan, na mtu amezofunga una furaha mara mbili. Yafrahuhuma, hufurahi furaha zote hizo. Kwanza, furaha ya kwanza ambayo ni toto sana, idha aftara fariha bifatrihi, pale afunguapo pale magharibi kiadhiniwa akifungua mwadhini, kufurahi kwa kuwa hasa kufungua mwadhini, afurahi kwa kuwa yani ndio kupata fursa ya kula ama kwa ruhusa, kufurahi kwa kuwa Mungu amemwafikia, amefunga kutoka asubuhi na amedhibiti somo yake mpaka chombo kimepata bandari. Ile hapo furahisha, sio wale mabaharia wao wayua wakiona pale kumepiga na madui na nne wamekaribia kuingia bandarini, ufurahi wakitia nanga. Kwa na wao na sisi na wale wafungao nao kufurahi pale wakati wa kufungua saumu, kwa kuwa wametimiza ile siku imepita kamili bila ya matatizo yoyote. Kadhalika wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na furaha kubwa zaidi atakao kuipata, atafurahi zaidi zaidi pale atakapokupambana Mola wake, atakapokuona malipo yako ni haya, ile siku ulizofunga, basi bashi yako, tuzo yako ni hii ni yao. Atafurahi kupindukia, kwa hatarajii, ni siri ya Mwenyezi Mungu, aiwao ni atakulipa nini. Kwa hiyo hizo ndizo furaha mbili. Leo insha Allah taala tutakomea hapa katika kipindi cha fiqh. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie katika wale ambao wasikizao mema wakayaandama na yasiokuwa mema wakayaepuka. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahlan faj'al umurana kullaha sahlan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.